Gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, HBABA kamjibu BABALEVO bwana.
Yep.
Kumbe limuuma.
Ya, unajua walimwongea sana kwamba mshikaji ameenda kuomba pesa kwa kina Harmonize, wengine wakasema kwamba Harmonize kamtolea nje, wengine wakasema kwamba alielekeza kumwambie nanili jembe ni jembe akupe. Kwa maana yake inaonekana kila mtu alikuwa anaongea la kwake kwamba maana yake hana pesa yoyote hadi anaenda kuomba shilingi 10,000 kwa Harmonize. Mshikaji anatembea na pochi za nini zote ambazo ziko kiunoni, afu hamna kitu chochote mfukoni. Kila mtu alikuwa anaongea la kwake.
Du. Harmonize watu wanasema kwamba jamaa alimnyima bwana.
Kwamba alimkaushia kwamba sina hela. Kwa sababu nenda ukamuulize huyo jamaa jembe ni jembe.
Jembe jembe.
Maneno ya watu.
E bwana, BABALEVO akaja akaandika kupitia akaunti yake ya Instagram kwamba HBABA anaweza, yani watu kama HBABA, BABALEVO anaweza akawalea watu 65.
Yep. Kama kina HBABA hivi.
Watu kama HBABA watu 65 anaweza akawalea.
65. Okay.
Na akasema kwamba mtu umekoswa shilingi 10,000 leo unakuja kumtukana bosi ambaye anamiliki kituo cha redio,
Ambayo ni Diamond mwenyewe.
msanii mkubwa wa kimataifa,
Afrika Mashariki, Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla.
alafu unakuja kusema ni maskini, wakati wewe unayemtukana ni maskini, hauna shilingi 10,000.
Hauna hata shilingi 10,000 mfukoni. Inabidi ukaombe. Tukasema sisi ndio kwa amesahau pesa au
Wakasema moja kati ya chawa ambaye ana tabu ni HBABA. Kuna mwingine akasema kwamba unajua Wasafi bwana, ukiwa chawa maanake ile inakuwa kama ajira, lakini kwenye record label zingine ukiwa chawa au ukiwa chawa msanii fulani unakuwa unajitolea kwa sababu hakuna maslahi yoyote.
Okay. Kama ajira yako. Yep. Yule. Hakuna malipo yani manake.
Yani maana yake ni kuhangaika, ni kuongelea mtu lakini hupati maslahi yoyote.
Sasa
Sasa HBABA bwana akapata ule ujumbe na amekuja kujibu. Tutazame hapo video akimjibu.
Mama Levo, mambo vipi? Mi ndio HBABA sasa nimekuja. Hebu niangalie kwanza nilivyo kiafya na nini na nini. Hebu niangalie. Tuko sawa? Basi mimi nisharidhika na maisha yangu na kile ninachokipata nimeridhika. Nataka niambie kitu kimoja. Mimi sijawahi kuambia mimi na pesa, nishaambia mimi sina hela, alafu mimi ni mhangaikaji, mpambanaji, sina hela. Mimi ni maskini jeuri. Sasa tunakuja kwenye pointi yenu. Nyinyi mnasema mna pesa nyingi, michango ya nini kwenye harusi? Mnachangisha harusi kupitia redio. Mnawasumbua wasanii, wasanii wanatupigia mpaka simu wanalalamika. Mnawasumbua, mnawaomba hela kupitia kipindi chenu. Mnaomba pesa kwa lazima, kwa nguvu wachangie michango ya harusi. Si mlisema bosi wenu ana hela? Si mmesema na bilioni 12, kwa nini asitoe milioni 100 tu harusi ya watu ikaisha? Acheni kujimwambafai kwa mashabiki kwamba mna hela. Hamna hela. Mnajihangaisha. Mechi ya Simba mmeshindwa kwenda tu, hamna kiingilio. Na mimi balozi wa Simba, balozi wa Simba. Balozi unashindwa kwenda kwa mechi ya Simba, mechi kubwa kama ile. Huna.
So kama ambavyo umemsikia anasema kwamba kwa nini Diamond kama ana pesa ameshindwa kwenda kuingia kwenye mechi ya Simba, hela ndogo.
ya Simba.
Alafu mtu anasema yeye ni balozi wa Simba. Lakini Diamond alikuwa hayupo, alikuwa Zanzibar.
Alikuwa Zanzibar. Kwa maana yake hakuja, hakuweza kufuatilia. Nadhani angekuwepo angeenda.
Angeingia. Na anasema kwamba kama Diamond ana pesa, kwa nini wanaomba michango ya harusi kupitia kituo cha redio?
Okay. Wanapigia simu wasanii
Redioni unapigia watu wasanii simu kuwalazimisha watoe hela.
mpaka wanatulalamikia huku wasanii.
Mpaka sisi tunaanza kulalamikiwa huku kwamba yani tunapigiwa simu kwa kushtukizwa, kwa lazima unaambiwa toa hela, toa hela.
Kama michango imezidi sasa yani. Kwa lazima alafu. Wewe utatoa shilingi ngapi? Ah, wewe sema utatoa shilingi ngapi? Kwa maana yake HBABA akamwambia kama nyie mna pesa mbona mnaomba michango?
Kwa nini kama Diamond ana bilioni 12, kwa nini asitoe milioni 100 akamaliza jambo la harusi chapu bila kuomba misaada?
Lakini hapo sinakuwa sio, inakuwa sasa hapo ni kujionyeshea.
Ya, unajua harusi bwana, hata kama unajiweza wewe mwenyewe, lakini kuna ile kamati.
Kwa hiyo yeah. Lazima kidogo watu wanenyewe sometimes wachange.
Waachie wenyewe pia.
Hata kama wewe unafanya shughuli kidogo uko vizuri, kama naweza kameza mimi mwenyewe, haina haja ya michango. Waachie kwanza na wape na watu.
Yeah.
Usijionyeshe kama mimi una pesa si nini. Unajua watu wataogopa kuja kwa sababu unakuwa kila kitu umegamia wewe mwenyewe. Kwa hiyo unaweza kuwapa mialiko sema sasa sijachanga hata 100 alafu niende ufanyeje. Kwa hiyo bora hata mtu akitoa hela yake anaweza kusema lazima niende kwa sababu kuna changu pale niliweka pale.
Kweli.
Kuna 50,000 yangu pale nilitoa. Kwa hiyo kutoa mtu pesa yote unaweza, lakini sio vizuri. Unatakiwa kidogo ushare kama jamii na wanajamii wenzako na wenyewe wakuchangie chochote.
Kweli. Kweli. Huyu hapa akaja akasema kwamba wewe unasema hela huna. Kwamba wewe unasema hela huna kwa sababu HBABA amesema kwamba Mimi sina hela, mimi ni maskini jeuli.
Okay. Mimi ni maskini jeuri.
Kwani nishagwambia mimi na hela? Kwa hiyo msishangae mimi kuombaomba.
Okay. Lakini sasa sema kwamba amemjengea mamake nyumba milioni 200.
Hana hela. Yaani yeye anasema hizo ni hela ndogo ndogo, lakini yeye hajawahi kusema mimi naye mimi ni maskini, mimi ni mhangaikaji, mpambanaji.
Nina pesa. Pambanaji mdogo mdogo.
Wewe unasema kwamba wewe unasema huna hela. Sasa huyo anayekupigia simu anataka nini? Au umwazime ndevu, maana ndo ulichobakiwa cha wachenga wewe. Kwamba huyu hapa anasema wanatupigia simu wasanii, mnatulazimisha tutoe hela.
Kwa watu wanatupigia simu wasanii. Okay.
Mwingine sasa kwamba lakini kweli H Babu unasemaga kwamba unasemaga kwamba lakini kweli H Baba anasemaga hana hela siku zote. Sioni ajabu kuomba, maana hata mimi mwenyewe hata plastic kwamba hata lipstick waga naomba. Na simu ya kupiga picha pia naomba. Kwa nini niweke siri jamani? Haya mambo ni hali ya hewa tu.
Okay, ni kawaida.
Kawaida.
Kwa maana yake ukiona mtu anaomba ila kibani kujitangaza mimi unapendeza, afu unasema kwamba ni vya kwangu hivi.
Vya kwangu.
Unachukua simu unaenda kupiga, unapiga maselfie afu unasema hii simu yangu hii, kumbe umeazima.
Ile ndio inakuwa shida. Ndio inakuwa shida.
Kabisa.
Mwingine anasema kwamba H Baba kiboko yao kina Mama Levo. Kwa sababu kwamba acha kujitetea, umebugi bro, kuomba hela kwa kijana mdogo kama Harmonize, umebugi, acha ujinga.
Kwa hiyo kosa ni kumuomba pesa Harmonize. Kijana ambao amekukuta kwenye game miaka karibia 10 na kitu.
Sasa kama anakuzidi hela, H Baba nali Baba Levo anamwombaga Diamond, wanalingana.
Sasa ndio hivyo tu, lakini wote. Lakini Baba Levo anakuambia sasa ameshapiga hatua. Ana ubalozi, yeye ni ambassador wa nani 9. Kwa maana yake
Nimesikia nali H Baba anasema kwamba lile gari la Baba Levo sasa hivi watu hawamuone nalo kwa sababu amesharudisha.
Baba Levo. Yep. Okay, halikuwa lake.
Alikuwa lake. Unaona bwana, amesharudisha na akasema kwamba kuna magari ya watu kama ya wasanii, sijui amesema wasanii, amesema wafanyakazi wa pale Wasafi yameshachukuliwa, yamerudishwa alikotoka.
Sawa. Watatu. Watatu. Kwa maana yake amerudisha ilikotoka. Kwa wakina nani hao?
H Baba hajawataja.
Lakini mbona wengine wakina Juma Lokole wanayo. Na alipewa pale gari mwingine ni Zuchu, na yeye alionekana alipewa kipindi kile, kuna kipindi cha Big Sunday, Sazam, kuna Alia, ile The Refresh, na wengine tuna yule Diamond Tweet, yeah.
Kuna Isa Azam. Kuna ule wa michezo. Kuna Diamond Tweet pia.
Kwa wapo wengi wengi zimesharudishwa kwenye isema moto.
Kwa labda za Diamond Tweet ndo zimesharudishwa. Huyu mwingine anasema kwamba H Baba huna maajabu bwana. Kwa sababu kwamba anasema ukitazama rangi pia natural. Akutazama rangi pia natural na maana gani? Sijui na maana gani?
Nani?
Kwa sababu kwamba unaomba 10,000 hadharani ukanunue mkongo. Ukiomba 10,000 hadharani ukanunue mkongo.
Ukanue mkongo.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.